Ni katika Jumatano nyingine maridadi kabisa tunakutana hapa kwenye TFF TV na mimi ni Clifford Mario Ndimbo na kualika uweze kupata yale ambayo nimeweza kukusanyia katika wiki hii ndani ya TFF. Namna tuanzie kwenye timu ya taifa chini ya miaka 17 kwa wasichana ambayo tayari imekwisha ingia kambini ikiwa inajiandaa kwa mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya Botswana. Mchezo wa kwanza unataraji kuchezwa Machi 6 na mchezo ukichezwa visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan, na tayari kikosi hicho kikiwa kinaendelea na maandalizi hayo ikiwa na takriban hatua tatu hivi za kuweza kufuzu kuelekea kwenye hatua hiyo ya kucheza kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17. Ikumbukwe ya kwamba baada ya mchezo huo dhidi ya Botswana ikifanikiwa kuweza kufuzu katika mchezo huo itakwenda kukutana na mshindi kati ya Djibouti na Burundi, na ikifanikiwa kufuzu pia katika mchezo huo basi itakwenda kumaliza kwenye hatua ya mwisho na ikifanikiwa manake itakuwa imefuzu kucheza kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17. Tukiachana hilo la timu ya taifa wasichana chini ya miaka 17 ambayo ipo kambini ikijiwinda na mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo hii inahusu eneo la waamuzi ambako tayari semina ya siku takribani 5 hivi kwa waamuzi wa ligi kuu ya NBC tayari imekwisha malizika, na rais wa TFF Wallace Karia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza nao wakati wa kufungwa kwa kozi hiyo ama semina hiyo.
Mafunzo yenu ya kipindi hiki yametokea katika muda ambao nasema ni muda mwafaka, kwa sababu ni sehemu kipindi ambacho kulikuwa na taharuki kubwa sana kuhusu uchezeshaji wenu. Kuna mambo mengi tu yanazungumzwa, mengine ya wadau kwa kutokujua mabadiliko ya sheria, lakini mengine nayo mnayafanya labda kwa makosa ya kibinadamu, na kuna mengine tunaona kabisa sijui ni uzembe au ni makusudi ambayo imekuwa inafanyika. Na vyote hivi vilikuwa vinafanyika, mhanga ni mimi. Sijui hayo maisha ninayoishi mimi ni maisha ya ajabu sana. Mimi ninayofanya huko yanahamishiwa kwangu. Mimi maisha yangu yote, hata walivyokuwa nachezesha wakina Liunda, mimi nilikuwa kiongozi. Hata siku moja mimi sijawahi kwenda kumfuata mwamuzi wala kumpa maelekezo. Sikuwa na uwezo wa uthubutu huo, ingawa najua yalikuwa yanafanyika, na mengine nilikuwa nayashuhudia enzi hizo za giza. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi, nimejitahidi sana. Kuna marafiki zangu sana waamuzi, na Jonesia yule, kuna Ahmad Simba, nimekaa nao Kagera, nimeishi nao kama marafiki, tunasaidiana. Lakini kabisa sana sana tunamwambia saa nyingine akaenda kuchezesha timu yangu, bana timu yangu sio kaionea, chezesha fair. Uongo jamani? Lakini sijatoa maelekezo hata siku moja. Lakini nimekuwa mhanga wa hilo. Watu wanavumisha, wanatengeneza, lakini unapokuwa kiongozi inabidi uyavumilie yote. Amezungumza ndugu yangu Credo hapa kuhusu vyombo vya habari, na bahati nzuri viko hapa na vinanisikia. Sema kweli vyombo vya habari vimekuwa vinawahukumu waamuzi saa nyingine kwa kutokujua, lakini kujifanya wao wanafahamu wakati hawafahamu. Mpaka tumefikiria kwamba angalau basi kule kwenye yule ambaye ni mdau wetu ambaye kuna na wachambuzi, basi unapokuwa angalau kuna mechi, basi aende hata mwamuzi mmoja ambaye au mkufunzi ambaye anazijua sheria aweze kuzungumzia, kwa sababu wao tayari wanakuta wanaulizana hivi, jamani, kama kitu cha ukweli hii rangi ni nyeupe hapa, kila mmoja hii mic hapa rangi gani? Nakaa wanaichambua, huyu anasema nyeupe, huyu anasema blue, anasema kijani. Sasa hayo ni mambo ambayo tunaona tuwasaidie wenzetu wawe katika utaratibu mzuri wa kuweza kutusaidia, kwa sababu saa nyingine wao ndio wanaozusha Mitafaruku hiyo, au mpira umekwisha, anakwenda kumhoji kocha, anamwambia unaonaje uchezeshaji wa mwamuzi? Makocha ambao ni waadilifu wanakataa, wanasema mimi hiyo sio sehemu yangu, mimi nazungumzia mchezo. Hilo tutajaribu, tutakaa, tutawaita, tuwaelimishe sheria mpya hizo zilizofundishwa. Tutatayarisha pia watu wa media hawa wanaojiita wachambuzi, angalau wakae waweze kufahamu na kutafsiri zile sheria. Lakini pia sisi kama shirikisho tumeona kwamba ili tuweze kufanya na tuwe na ustawi mzuri kwa maendeleo ya soka la nchi yetu, basi kuwe na bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi zetu hizi. Sisi tumebaki na kombe la FA na ligi zile za RCL chini, kwa sababu hizi zingine zinafanywa na mikoa. Kwa hiyo wenzetu wa bodi wanafanya na wanajitahidi kwa sehemu yao, na wana kamati yao ile kamati ambayo inatakiwa raundi ikiisha kabla ya saa 72 raundi imeshaisha, waweze kukaa na kufanya maamuzi ya michezo mbalimbali. Sasa hizi timu zetu pendwa hizi, mmoja anaweza kuwa akacheza juzi akamaliza, mwingine anacheza anamalizia raundi, akimalizia raundi siku ya pili kamati ikikaa wanasema wamekaa kwa ajili ya ile timu iliyomalizia raundi, kwa sababu ina matukio. Hawajui kwamba ni raundi ile, yule mwingine tulikuwa tunasubiri. Hauwezi kukaa kila baada ya mechi, lazima ukae. Na wananitumia mimi nawaambia kamati zitakaa, kwa nini haijakaa jana? Leo kisa timu yetu mchezaji wetu kafanya hivi, nyinyi mnakaa haraka sana, hii nyingine hamjakaa. Kwa hiyo pia tutaeleza wenzetu wa bodi ya ligi angalau watoe ufafanuzi uendeshaji nao wa hivyo vyombo ambavyo vinaisaidia ligi. Hii nimezungumzia kwa upande wa kuwalinda nyinyi, na waamuzi wanatakiwa walindwe wasiingizwe katika matatizo ambayo sio ya kwao. Hilo nimesema mimi nitasimamia na nitahakikisha kwamba anayefanya kufuata kanuni tutaendelea kumlinda. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu sisi ni binadamu na tunaishi kwenye maeneo hayo hayo, kuna wengine ambao sio waaminifu, mmekuwa na matatizo na mnakwenda kutuharibia mchezo wetu kwa makusudi kabisa, hata sijui. Na mimi sio mwamuzi, lakini huwa nauliza, na bahati nzuri napenda kusoma sana kanuni zinasema nini na sheria zile. Mnapokuwa kwenye timu mnachezesha, wote ni timu moja, mpaka anayekaa mezani anapoona tukio atakiwa awasaidie wenzake. Watu wanasema sijui VAR, nyinyi mnajua gharama ya VAR. Sawa, bahati nzuri serikali imesema inaliangalia hilo, lakini ili kupata ile VAR seti nzima ni karibu bilioni 14.5. Lakini pia mbali ya hizo kamera za Azam, VAR nao wanatakiwa wawe na kamera zao kuanzia 33 mpaka 38 na za aina tofauti. Lakini VAR pia sio ya kwetu sisi. Hata tukiamua kuweka lazima tupate kibali kwa wale ambao wametengeneza VAR ambao ndo mali yao. Lakini pia kila inapochezwa mechi lazima VAR, vilabu vinatakiwa vishare zile gharama za VAR ambazo karibu ni kama bilioni ngapi sijui, kama bilioni 7, milioni 7, milioni 7 kwa mechi ambayo ni gharama. Je, huo uwekezaji mkubwa tunaotaka kwenda kuufanya huko, kwa nini tunaufanya huo? Kwa sababu nyinyi mnapelekea kilio kwamba watu waende wakatafute VAR. Kuna maamuzi mengine mnayafanya ambayo labda tunasema yule mmoja anayeshika firimbi hajaliona leo kwa sababu ile tukio hao wengine wameliona kwa sababu limerudiwa kwenye television. Lakini je, wote wanne uwanjani hamjaliona?
Wote wanne uwanjani hamjaliona mkaambiana, au mnachuuzana, au mnataka mwingine aingie kwenye lawama? Msaidiane au ndio mnahalalisha hayo mambo yenu mengine, kwa sababu wanawafuata, na wakiwafuata viongozi wenu wakiambia kachezesheni fair, naambia Mujuni leo kawa mkali kweli, na nyie mnawaambia wale. Naletewa message leo umewaambia wakatudhulumu. Yanatokea hayo, msifikiri kwamba hayatokei. Yanatokea. Hivi ukisema tunaenda kuchezesha haki mpaka umtaje Mujuni au umtaje Liunda, mnalituletea tabu nchi nzima, taharuki. Hasa hizo timu zenu pendwa hizo, maana na hizo mnazipenda pia nyinyi, lakini mko kazini, kelele imezidi, labda kwa sababu ya mitandao hii, masimu. Maana kuna mtu kazi yake kuangalia tu mwamuzi kafanya kosa gani, anakuja. Kwa hiyo tusitoe nafasi hiyo. Tunatoa nafasi hiyo kwa sababu tunaruhusu kuongea nao, tunaruhusu kubagain. Na hivyo vyombo vimekuja hapa, sifikiri vimekuja tu. Tumeshakaa huko, tukaongea, tukakubaliana, na wanasema wanazo baadhi ya evidence nyingi tu ambazo zinafanyiwa kazi. Na niwaambie kabisa, mimi nitawalinda kama mtakuwa mmesimama kwenye haki. Itokee bahati mbaya.
Huyo ni rais wa TFF Wallace Karia akizungumza wakati wa kufunga semina ya waamuzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini wakati semina hiyo ikiwa imemalizika, ikafunguliwa semina nyingine ambayo pia nayo tayari imekwisha fungwa ikiwa ni ya takriban siku 3 hivi, hiyo ikiwa ni semina maalum kwa waamuzi wa ligi ya mabingwa wa mkoa RCL 2022, ambako waamuzi takriban 56 hivi watapata nafasi ya kuweza kuchezesha katika mashindano hayo ambayo yatachezwa katika vituo vinne. Semina hiyo imefungwa na makamu wa pili wa rais wa TFF Steven Mnguto.
Kufanya kwenu vibaya kunatuumiza sana sisi, kunatuumiza, tunapokea matusi kwa niaba yenu. Yenu ni pale uwanjani, yakishamalizika nyie mmeshamaliza, lakini ya kwetu yanaenda mitandaoni, njiani, ukikutana nao kila mtu anakusakama kwa njia yake anayoona. Tumefanikiwa, tuna uhakika na Watanzania wanaona hivyo, tumefanikiwa kila sehemu, lakini hii sehemu ya marefari sio kwamba hatujafanikiwa, lakini kwa kiasi fulani tumefanikiwa, lakini na kiasi kinaobaki ni hayo maneno yenu ya kibinadamu kwamba huo ni ubinadamu, tumekosea kibinadamu. Lakini hili najua hatuwezi kulifuta, hata wenzetu wameshindwa kulifuta, wameleta VAR bado hizo zinafanya makosa pia. Lakini niseme kwamba urefari ambao umeuchagua wewe ni wito, na kama ni wito ufanyie haki wito wako. Hukulazimishwa, hukushikwa nguvu na Leslie akakwambia njoo uwe refari. Wewe mwenyewe umependa tu kwa ile passion ulionayo katika mpira. Kuna wengine wamecheza mpira naamini hapa, na kuna wengine tu wametokea na upenda urefari akajiona awe refari. Lakini unapoupenda urefari umebeba dhamana kubwa sana ya mpira wetu.
Naam, huo ni wakati wa ufunguaji wa semina ya waamuzi wa RCL ambao sasa tayari wanaelekea katika mashindano yenyewe. Kumbuka kwamba tarehe 25 mashindano haya ya RCL yanataraji kuanza kwenye vituo vinne, na ratiba kama ambavyo unaiona hiyo katika makundi yote kama ambavyo inavyobainisha kundi A, kundi B, kundi C pamoja na kundi D na vituo kama ambavyo Vinajionyesha hapo. Haya yakiwa ni ya RCL yanatupa nafasi sasa ya kuelekea kwenye kombe la shirikisho la Azam ASFC 2021-2022 ambako tayari sasa tunatumbukia katika hatua ya robo fainali na nusu fainali, draw ikiwa tayari imekwisha chezeshwa na sasa kila mmoja anafahamu ya kwamba anacheza na nani kwenye hatua hiyo ya robo fainali, lakini kama akifanikiwa kushinda atacheza na nani kwenye hatua ya nusu fainali. Tujionee upangaji wa ratiba hiyo draw ilipochezeshwa.
Hussein Swedi atakachokuwa anakifanya ni kuokota zile pots na kutuonyesha kwamba nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Bani
Na atakayeokotwa wa kwanza atakuwa nyumbani, wa pili atakuwa mgeni. Twende moja kwa moja kwa Hussein Swedi tukashuhudie.
Tamam kabisa. Twende tutafute mechi namba 89 sasa. Hiyo ndio robo finali ya kwanza.
Bana.
Kutoka kwenye ile milima mikubwa sasa hivi vimebakia vidogo.
Basi hapo roho za watu zinadunda hapo kwenye timu zao.
Wawe tayari kwa sababu kama nane bora anaweza kukutana na yoyote wakati wowote.
Young Africans.
Bana. Young Africans.
Young Africans anakwenda kucheza,
Hussein Swedi, hebu ionyeshe tena na walio nyumbani waweze kushuhudia. Angalia kwenye kamera pate kuzoom vizuri. Young Africans kwa msaada. Ndio timu ya kwanza ambayo tumeipata, itacheza mchezo wa robo finali. Inacheza na nani?
yeye mwenyewe ataenda kututafutia sasa tujue.
Yeye mwenyewe anakwenda kututafutia. Sawa.
Ukitaja mapema unapumua au unakuwa na pressure kujua unafuatana na nani.
Kabisa bwana.
Ukimaliza ndo unapumua.
Hapo sasa ndio roho zinadunda t t t t t kama zinataka kutoka hivi.
Kwamba
Yoba.
Geita Gold.
Geita Gold
oh. Young Africans atacheza dhidi ya Geita Gold mchezo namba 89
na 9. Yanga atakuwa kwa Mkapa Dar es Salaam.
kumkaribisha Geita Gold Lupaso kumwenzi Benjamin Mkapa.
Wanapaita Lupaso sasa hivi. Benjamin Mkapa
Sawa, hiyo ni mechi namba 89.
89. Kinachofuata
Tutafutie mechi ya pili.
sawa. Lelelele lelele lelele. Nini?
Simba Sports.
Simba Sports Club Lunyas. Hehe. Bwana Simba mnyama mkali wa mwituni huyo na mfalme wa nyika atakuwa nyumbani uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Anacheza na nani kwenye hatua ya robo finali? Hussein Swedi tutafutie, ambaye mpinzani wa Simba katika mchezo huu. La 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 la.
Pamba Football Club.
Pamba Football Club.
Pamba.
Ndio Baraka tumeshuhudia.
Tumeshuhudia Simba,
Yes, Simba na Yanga zishapata wapinzani wao. Simba dhidi ya Pamba kutokea Mwanza watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na Yanga na yenyewe pia itacheza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Nani anayefuata sasa? Kamka na upepo mzuri bwana leo.
Azam Football Club.
Azam Football Club.
Azam Football Club kutokea Chamazi Dar es Salaam atakwenda kucheza na nani?
Na mtu anamtamka Kagera kila sekunde kule.
Ifunge vizuri afu ukoroge tena.
Bana ifungike.
Ifunge leis mushkil shekhe, wewe ifunge. Jaribu kuzungusha tena. Haya. Hapo ndo roho zinadunda kweli yani.
Polisi Tanzania.
Polisi
Mafande wa jeshi la polisi kutokea Moshi wakiutumia uwanja wa ushirika pale Moshi
sai watasafiri kumfata Azam.
mpaka Chamazi.
Ya mwisho
Azam FC watapambana dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa robo finali.
Coast.
Union.
Wagosi wa Mlima Mangushia.
Coastal Union,
Wagosi wa Kaya kutokea Tanga, uwanja wanaotumia ni uwanja wa Mkwakwani.
Kagera Sugar.
Super Nkurukumbi.
Kagera Sugar.
Na kwa taarifa tu, Wagosi wa Kaya wamewatoa Mtibwa Sugar kwenye hatua iliyopita na wanakwenda kukutana na pacha wao Kagera Sugar. Mchezo utapigwa kunako dimba la CCM Mkwakwani pale Tanga.
Naam, tumeshuhudia kama ambavyo tumeona draw imemalizika hapo kwa maana kuchezesha, na kwa hatua ya robo finali hii inatarajiwa kuchezwa Aprili 8 mpaka 13 kwa maana robo finali, na nusu finali itakuwa ni katikati mwa mwezi Mei.
Ndio. Naam. Inatarajiwa kuchezwa
Robo finali ni Aprili 8 mpaka 13. Yes.
Aprili 8 mpaka 13.
Mpaka 13 ndio kipindi cha robo finali, na nusu finali zitakuwa ni kipindi cha mwezi Mei, na finali zake zitakuwa ni mwishoni mwa msimu baada ya kumalizika kwa ligi zote za mashindano.
Nafikiri tungewasomea watazamaji wa nyumbani pia kuweza kuona nani anakutana na nani kwa faida tu, lakini picha inajionyesha hapo. Baraka Kizuguto.
Ya, naam, nadhani wote tunaweza kuona na kusoma jinsi ambavyo timu zinacheza katika hatua hiyo.
Ndio.
Yanga dhidi ya Geita, Simba dhidi ya Pamba, Azam dhidi ya Polisi na Coast dhidi ya Kagera Sugar.
Ya Kagera Sugar.
Na chini ni hatua ya nusu finali ambavyo inaonyesha timu hizo zitaweza kucheza pia kuweza kuona ni jinsi gani pia zinaweza kutekeleza.
Yes, kwa faida tu ni kwamba mshindi kati ya Yanga na Geita Gold atakutana na mshindi kati ya Simba dhidi ya Pamba FC, wakati mshindi baina ya Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania anakutana na mshindi baina ya Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar.
Niseme tu kwamba hatumbezi mtu yoyote katika au maana timu yoyote katika mashindano haya.
Ndio.
Kila timu tunaichukulia kwa uzito wake na uwezo wake.
Sawa sawa.
Timu imefika hatua hii, sio timu ya kubeza.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba matokeo ya Simba walioyapata huko nyuma ni taarifa rasmi kwa tutakayekutana naye mbele ya safari. Inatosha, yani inatosha matokeo haya ya jana, juzi na majuzi kuwa ni taarifa rasmi kwa Pamba.
Ndio.
Swedi alikuwa anatetemeka bure, kila kitu kimeenda vizuri, haki imetendeka, na hata ile draw ya mwanzo kama unakumbuka nilisema haki imetendeka, hatuna shaka katika hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Draw tumeiona, kila kitu kimeenda vema.
Ndio.
Kiongozi hapa na ilikuwa ni live, kila kitu kimechezeshwa kwa uzuri kabisa, na ni moja kati ya maendeleo ambayo Tanzania katika eneo hili la kombe la FA tunaendelea kupiga hatua kubwa, na watu wengi nadhani Afrika Mashariki na Kati wataendelea kujifunza, kwa sababu ya kwetu tumekuwa tukifanya very open na imekuwa ni funzo kwa wenzetu, ambapo naamini kabisa watakuwa wanaendelea kujifunza.
Foi, ndio. Sawa sawa. Umeona mpinzani wako ambao unakwenda kukutana naye wewe ukiwa mwenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yapi maoni yako?
Ni mpinzani ambaye kwa kweli tunamchukulia kwa heshima kubwa.
Ndio.
Tulishacheza naye nyuma hapo na alikuwa yuko very serious, tulishinda, lakini game ilikuwa very tough, na nashukuru kabisa kwamba Mwalimu Nabi amekuwa akiwafuatilia kwa sababu mchezo wa pili, raundi ya pili bado hatujacheza nao, kwa hiyo tutacheza nao tena tukienda ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya homework ambayo amekuwa akiifanya, na Geita wamekuwa katika dirisha dogo wameongeza wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu na baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwetu. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Tunafahamu kabisa itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama ambavyo dhamira yetu ilivyo, malengo yetu ni kwenda fainali na ikiwezekana kuchukua huu ubingwa, lakini tutaanza kucheza mchezo mmoja baada ya mmoja.
Pamba, mshafahamu sasa mnakwenda kucheza na nani. Umeiona draw namna ambavyo imechezeshwa. Yapi maoni yako mzee wa TP Lindanda?
Ya, nimeshuhudia na tunaendelea kuheshimu Giant na vile vile sisi kama underdog tutakwenda kucheza mpira na matokeo yatapatikana pale pale uwanjani.
Ndio.
Nashukuru kwamba Pamba kwa takriban miaka 20 na tangu mashindano haya yaanzishwe kwa mara ya kwanza tumeingia robo final, na nadhani tunaweza tukafanya wonders tena kwenda kwenye semifinal.
Robo finali. Hongereni sana kwanza kwa hatua kubwa.
Asante sana.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Rashid Said Zuberi na ni manager wa timu za vijana Azam FC.
Ndio. Ndio. Meneja kijana, mchezaji wa zamani.
Yes, manager kijana kabisa. Naam.
Draw imechezeshwa na umeshuhudia, utakuwa nyumbani kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Naam.
Ushamjua mpinzani wako ni nani? Ni yapi maoni yako?
Yes. Maoni, tumeangalia draw hii ni mara yangu ya pili.
Ndio.
Ya tunakumbuka mara ya mwisho tumekuja hapa tumechezesha 32 na 16 na hii ni mara yangu ya pili.
16.
Nimeona, nimejifunza mara ya mwanzo na hii mara pili, kila kitu kimeenda wazi hapa.
Kimeenda wazi.
Yes, tumeona kila timu ambayo ilofika hatua hii ni timu kubwa, ni watu ambao wamestahili kufika katika hatua hii.
Ndio.
Kwa watu wote 8 ambao tumefika katika hatua hii naamini ni timu bora zaidi.
Ndio.
Kwa mpinzani wangu Polisi namchukulia kama namheshimu sana na namkaribisha Azam FC.
Ndio. Ushamjua mpinzani wako sasa.
Sawa sawa.
Ni yapi maoni yako kwenye kuelekea kwenye mchezo wao?
Maoni yangu, of course mpinzani wetu tunamheshimu, ni timu kubwa, lakini na sisi tumejiandaa na si mara ya kwanza kukutana naye, tumekutana naye kwenye ligi mzunguko wa kwanza, nadhani tulicheza mpira. Kwa hiyo tunaheshimu, timu nzuri, lakini na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kwa timu yoyote kukutana nayo. Kwa hiyo na imani tu tumejipanga, kwa jumla tumejipanga na imani tutavuka kwenye hii raundi hii unless kufika finali.
Yanga na Geita Gold. Mchezo huu utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na mchezo mwingine utakuwa ni mechi ya namba 90 ambapo Simba Sports Club mnyama mkali wa mwituni dhidi ya TP Lindanda Pamba FC kutoka kule jijini Mwanza. Mchezo mwingine utakuwa ni baina ya Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Huu ni mchezo nambari 91. Wakati mchezo nambari 92 Wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga wakiwatoa Mtibwa Sugar wanakwenda kukutana na pacha wake Kagera Sugar uwanja wa CCM Mkwakwani, pale pale alipokufa Mtibwa Sugar. Leo anakwenda kukutana ama atakwenda kukutana tena na Kagera Sugar. Hizo ndio mechi za robo finali.
Naam, hayo ni katika Azam Sports Federation Cup ASFC ambayo inatupa nafasi ya kuweza kukamilisha TFF TV katika siku ya leo. Asante kwa producer Innocent Okama na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante.